Tu. Haleluya, haleluya. Shetani alikuwa anapambana na hatua za Ayubu, hatua za kumwendea Mungu, hatua za kumtumikia Mungu. Mtu aliyeokoka na kuzaliwa mara ya pili lazima awe na hatua za kumwendea Mungu, asibaki hatua ya kwanza, asibaki kuwa mchanga, asibaki kuwa mtoto. Ndio maana ukishaokoka lazima uanze kubadilika siku hadi siku, utoke kwa kutambaa kwako uanze kutembea, kisha uanze kukimbia. Usiwe mtu wa kuambia maombi, usiwe mtu wa kuambia kutoa, usiwe mtu wa kuambia kuna ibada, usiwe mtu wa kuambia kuna kwaya, usiwe mtu wa kuambia kuna hiki. No, akili yako tu na ufahamu wako kule ndani unakuambia hatua zangu sasa zimekuwa mtu mzima, najielewa, najitambua kwamba huu ni wakati wa maombi, huu ni wakati wa ibada, huu ni wakati wa kwenda kuhubiri, huu ni wakati wa kushuhudia. Kwa Ayubu alijua hatua zake, ndio maana wakati anawaambia watoto wake alisema, yamkini watoto hawa watamwasi Bwana. Akachukua sadaka yake akaisogeza mbele za Bwana, akawataja watoto kila mmoja kwa jina lake, akiheshimu hatua za kwake za kuongezeka kiwango cha imani. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, usipotambua hatua za kwako za kuongezeka kiwango cha imani, ukawa pale pale ni shida.